Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba jamii za Murule na Degodia zimetia saini mkataba wa makubaliano wa amani ili kutamatisha mizozo ya kiukoo ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kati ya jamii hizo mbili na ambayo imedumaza maendeleo katika kaunti ya Mandera. Makubaliano haya yamejiri baada ya mazungumzo ya siku 4 yenye lengo la kusitisha ghasia, kufurushwa kwa makundi yaliyojihami na kuimarisha usalama katika barabara za eneo hilo. Gavana wa Mandera Mohamed Khalifa alitoa wito kwa jamii zinazozozana kuheshimu makubaliano hayo.
Kutiwa saini kwa mkataba wa amani na wawakilishi wa jamii za Murule na Degodia kunaashiria mwanzo mpya wa uwiano baina ya jamii hizo mbili. Miongoni mwa makubaliano yaliyoafikiwa baada ya mazungumzo ya siku 4 ni kusitishwa kwa mapigano, kuvunjwa kwa makundi yaliyojihami na kuimarisha usalama katika barabara za eneo hilo, kuimarisha upatikanaji wa maji na kuondoa vikwazo dhidi ya kuingia maeneo fulani kutafuta kuni. Gavana Khalif ametoa wito kwa jamii kutekeleza kikamilifu makubaliano hayo na kudumisha amani.
The committee shall promptly address any emerging issues arising during the peace process to maintain stability and harmony.
Wabunge waliohudhuria kikao hicho waliomba maafisa wa usalama kuwachukulia hatua kali wale wanaotaka kuvuruga juhudi za kuleta amani.
Sasa tukiendelea tu kila siku, oh, imetupwa hapa, oh, kesho hapa, hii kitu itarudi tena mahali tumetoka. So tafadhali mchukue hatua hii maneno tukomeshe.
Lazima sisi wazee na viongozi turudi nyuma tuseme ilianza namna gani? Where is the root cause of this problem? Ile pale ilianzia, saa hii hakuna watu. Kwani tunapigana pande nyingine?
Mkataba huu umepewa jina Mwanga wa Matumaini kwa ufanisi wa maendeleo katika kaunti hiyo. Yusuf Far, Kurunzi Mashinani.